Wakirudiana shauri yao, hiyo hainihusu. I'm minding my businesses as usual.
Sawa, haikuhusu lakini saizi unacheka, si ndio? Na wakati nilikuita nikakwambia nina stress, alikuja. Haingekuwa ikuhusu ungekuja ama ulikuwa unakuja kuchukua umbea?
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, vile mnaona hapa niko na mamanzi, manzi wa Mombasa, mambo?
Poa sana.
Uko aje leo? Kwa nini uko sad?
Niko salama mimi.
Uko poa? Manzi wa Meru, vipi?
Hello.
Hey, naona umeng'ara.
Thank you. Mi ung'ara.
Eh?
Eh.
Hey. So anyway, ningependa manzi wa Mombasa utuambie kwa nini, why are you sad today? Kwa nini tuko hapa na kwa nini umeinvite hadi Jude?
Mimi nimeita Jude ili aje ni yani anidekeze kidogo mwanzo mimi mwenyewe hapa nilipo mimi niko yani na maumivu moyoni.
Jude, kwa nini manzi wa Mombasa ako sad?
Hmm?
Mbona unacheka?
Nacheka because wamekosana and I knew it. Na niliwaambia pale hakuna maisha.
Wait, amekosana na Bansi?
Ai, kwani ni kesho? Na nilijua.
Ehe, acha mambo sijui ulijua, labda wewe mwenyewe ndo ambao ulienda ukaniendea kwa waganga huko kwenu Meru, ndo tusije tukaenda mbali.
Mapenzi kisha urongo. Haya basi, ndio hiyo. Ndio hiyo.
Basi mchukue.
Mchukua nipeleke wapi?
Akutie vidole, sasa wewe pia ni mwanamke kama mimi. Si tunatiwa wote vidole.
So kwa nini mlikosana?
Mimi hata sijui mwanzo alinatoa kaenda kimya. Mwanzo tu okay, mara ya kwanza tulikuwa tunafurahiana sana. Sasa ikafika mahali akaanza simu zangu hashiki. Akaanza nikimtext message hashiki, nikipiga simu napata dem mwingine anashika, nikashindwa kwani kuna nini? Sasa wakati alinyamaza hivyo hivyo ndo akanitumia message tu refu.
Oh, sorry.
Pole lakini shauri yake.
Mbona una like si wewe ndio unafaa umconsole hapa ama unamwambia alikuwa ulikuwa.
In that case me I can't do that.
So kwa nini ali
Because nilijua how can you date mtu mwenye amekuwa mabesti like for that long? Alafu nani ajui Bansi sasa? Ni snitch. Wanaitangwa snitch ama wanaitangwaje?
player?
How? Player. Yeah.
So Bansi ako na mademu wengine wengi.
Of course, yeah.
But ile time tukiongea na manzi wa Mombasa venye alikuwa happy nini nini wewe.
Yeye ndiye alikuwa hapo akinitusi, si ndio? Akiniambia sijui vile siwafurahii, vile siwafanyii nini, but I had a point. Like mi niko namwambia the fact. Na yeye kunisikia, alijiona vile anataka yeye kufanywa vile anatafanywa, ndio huyo.
But tena But sasa pia wewe ulikuwa unaambia manzi wa Mombasa ati yeye ndiye ataacha Bansi na sasa saizi unasema ni Bansi ndiye amemwacha.
Aendelee. Ameachwa.
Kai Jude.
Ah.
Hata sijui kama nitasemaje, lakini huyu ndio ambaye nilikuja naye atangalau ni nini, anisikilie huruma, ambaye anacheka hivyo. Yenyewe dunia duara. Lakini acha nikwambia,
Kitenzi kijinga. Kitenzi kijinga.
basi mwerevu sana, uko single bado mpaka saizi uko single. Mwangalia, afadhali mimi nilichukuliwa kidogo, angalau hata kama nimeachwa baada ya mwezi mmoja kidogo afadhali. Aha, nilimaliziwa nyege zote za hiyo mwezi mmoja. Na wewe toka mwaka uliopita, toka Ubidan mpaka saa hii, nyege nyege unazo tu, kuna mtu ambaye amekumalizia.
But hiyo haikuhusu, acha tushughulike yenye iko hapa sahii. Eh. Vile niko single ama vile sina mtu, hiyo haifai kumuhusu. Kwanza akae tu a heal because she's kinda sick. A heal. Heal baby.
Sawa basi mimi bora
Ama mtarudiana? I can talk for you.
sitaki uniongelelee.
Mi si kabaya hivyo.
Acha nikwambie uzuri, yani sina mimba, sina chochote, niko sawa. Ningelikuwa nimembebea mimba angalau ingekuwa stress. Sasa mimi niko sawa, hata kama ameniacha ni maumivu tu ya moyoni, kisha itaisha. Hata kama hapa nadhani na rafiki, kumbe nina adui ambaye alikuwa ananiombea mabaya. Sasa ishakamilika, unasikia raha?
Sana.
Basi cheka ukae chini niamini.
Kuna inaitwaje na Kiswahili wewe Mswahili? Unyevu unyevu ama inaitwa? I think ni hivyo. Kunayo mingi. Sina sikia vile kuna baridi.
Ongea Kimeru, ongea Kimeru.
But vile niko hot, sisikia baridi.
We Jude.
Yeah, I'm hotter than her.
So like nikuulize manzi wa Mombasa, so sasa Bansi saizi ako wapi? Ako na mtu mwingine mwenye unajua ama mliachana ino aje sasa? Because hata I'm sure audience hawa understand.
Okay, kwangu mimi niliona hakuna haja ning'ang'ane na maji kimwaga hayazoleki, sawa. Alafu usije ukafikia haviwi haviwi, achana navyo. Kama haviwi viache. Hasa mimi niliangalia nikaona haiwezi work, so nikaona ni vizuri nijitoe. Wakati kila wakati akipiga sijui mwanamke anashika simu, sijui pia nini.
Alikuwa akinichiti mimi najua lakini nanyamaza. Yaani alikuwa na wanawake kila aina, kila siku nikipiga simu mwanamke anashika anaanza kunitukana mimi. Nashindwa, hey, mbona aliweka mambo public wakati anajua bado ananicheza? Mimi sasa ilikuwa bado inaniuma, lakini namvumilia, nasema labda atabadilika. Ile ile kungojea kubadilika ndo nimeona imekuwa worse. Sasa wakati alinitumia message ikawa worse. Tena kidogo kidogo akanitumia message nyingine ananibembeleza, nikaona huu ni upumbavu. Labda akiwa na yule mwanamke anamdanganya simtaki, ananitumia message pale, alafu tena akiondoka ananitumia message nzuri. So mimi nikaona haina maana nijidanganye na relationship. By the hata hivyo mimi nikaangalia nikaona ni vizuri sasa nirudi kutafuta wanaume. Mimi wanawake siwataki tena.
We, Kai Angel, sebu tusaidie manzi wa Mombasa hapa heal.
Let me mind my businesses.
So sasa wewe utamsaidia aje because kazi yako tu like hata una home console unamchekelea ukimwambia
I'm minding my businesses. Yes.
Kai Jude. Kwani like wewe
Yeah. Atafute kama ataka mtu, atafute ile mtu hajazoeana, mtu anakaa like ako into relationship. Si hawa watu wanapita pita huku kwa barabara.
Ah, ngoja. Wajua mimi nitakupiga sasa.
Nipige, nipige, nipige.
Nina hasira alafu pia unanijaza ile hasira yangu.
Yaani leo mimi siwezi kuogopa.
Angalia sijui. Angalia.
Mimi naweza kutandika nikulalisha hapa.
Anatandika kwa nini? Angalia na hivi nini vyako.
Wewe
Sijui vibebi.
Wachaneni tafadhali.
nitakuvuruta hizi iyali.
Vibegi vibegi. Vibegi vibegi sijui vimebeba sijui zimebeba boxer. Zile boxer ambazo nikununulia hebu niregeshe. Ha? Ulinifanya kazi kwanza sana wewe wakati tulikuwa pamoja wewe. Uniregeshe zile na wewe.
Tulikuwa pamoja na nani? Tukifanya?
Angalia.
Wewe tuheshimiane.
Aha.
Nitakutoa hizo earrings sahi.
Haina tatizo, wewe ndio earrings lakini watu wajue.
Utanijua. Utanijua nitararua hizo masikio zako sahi.
We Jude.
Cheka cheka sijui saizi sitoe boxer ambayo uko nayo kama una boxer, mvaa panty ile ya Raise.
What?
Alafu akivalia panty nyeupe basi. Aha. Bala alikuwa akivalia boxer, boxer zote zilikuwa na matundu huku chini. Hakata. Sijui very sijui nini yako heartbroken shida zake sijui nini. Mimi mwenyewe nimekufichia uchi lakini huoni ndugu yangu.
Na sasa kwa nini unamtoa uchi saa hizi kwa kamera?
Mwanzo amekuja kunichekelea mimi namchukua na kuja hapa angalau nisikilie huruma. Mwanzo mimi tayari nimeachwa na machungu, niko heartbroken. Bala ni console ananiambia mwanzo Mombasa usijali mambo yote yatakuwa sawa. Yeye ndio ni kucheka tu.
Kwani mimi ndo nilikuacha?
Kucheka kucheka kucheka.
Si mimi nilikuacha?
Aha, basi sio uliniacha lakini ulikuwa pale pale na wewe ulikuwa unatuombea mabaya. Basi unajua saizi mambo yako yashafaulu, maombi yako yashafika mbinguni. Nishawachwa. Alafu sasa unanichekelea chekelea na mimi mwenyewe nilikuwa nikiishi na wewe mwenyewe kufua boxer huko unaweza, mimi nafua. Matundu zilikuwa zimejaa kwa boxer ndio mpaka nikakununulia boxer zingine. Ukaja ukaniambia hutaki boxer unataka panty za Raise. Hizo panty bado nikakununulia. Hebu wewe. Saa zingine hata fumbuka nyuma, hata kujifanya sijui unacheka cheka sijui nini nini na mimi nimekununulia kila kitu.
Ah, manzi wa Mombasa yake ako so hot Jude na we.
Mimi nina uchungu na uchungu na uchungu kabisa. Mwanzo huku kujua ma huku. Angalia hata na matako. Unaniambia nini wewe usifanye
Wewe nitakuslap.
Usipigane, usipigane.
angalia.
Unajua sina bodyguard leo manzi wa Mombasa.
Unajua
Hata kama una bodyguard, utaniambia nini wewe anajifanya hapa hivi?
Achana na yeye.
nikiweka hii chini nitakulalisha hapa.
Unaweka nini hizi?
Sio utapita na barabara gani?
Suruali hizi ama nini nini?
Ni suruali.
Hebu fungua hivi tusikie harufu ambayo itatoka.
Kwani ni zako? Kwani ni zako?
Fungua. Unaogopa kufungua mwanzo harufu ambazo ziko hapa pale.
Si zangu.
Labda anampelekea sijui nani amkamfulie. Yule.
Hiyo ni makeup nimeona.
Makeup gani?
Ni makeup ziko hapo.
Nimeona panty ya Raise na nimeona suruali ya Raise ya white hapo ndani.
Anajifanya hapa. Hiyo ni yake. Hiyo ni yake. Mind your businesses.
Kai. So sasa hii story ilikuwa ni tunakuja kukuconsole but imegeuka ikakuwa ni mambo za Jude hapa.
Sini huyu hapa hivyo wakati mimi nina machungu. Unajua ni vizuri ukiwa na machungu hata kama mtu ulikuwa ushamkanya hakusikia, sijakataa. Yaani unafaa umwambie tu wenyewe pole. Unaangalau unakuwa unamshikia mabega, lakini sasa huyu ndo ha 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 na hizo meno zake. Sijui ni meno 52.
Mwangalie.
Hebu fanya hivi ni sababu meno zake zinafika zote 32 ama ni 52. Una meno nyingi kwa mdomo. Ha? Kucheka cheka kama mpumbavu. Angalia.
Acha nicheke, Mungu amenitoa mbali.
Ah, Jude.
Yes. So, atafute mtu, akitafuta mtu mwenye mimi nafurahia kumuona, mimi nitamsupport, but singemsupport hapo to be sincere.
Na wakiweza rudiana because you know there's a possibility.
Yeah, wakirudiana shauri yao, hiyo hainihusu. I'm minding my businesses as usual.
Sawa, haikuhusu lakini saizi unacheka, si ndio? Na wakati nilikuita nikakwambia nina stress, alikuja. Haingekuwa ikuhusu ungekuja ama ulikuwa unakuja kuchukua umbea?
Niko nakuja kuconfirm hizo story ndio niweze sasa hata sija kupost.
Nenda kaandika magazeti. Nenda basi kaandike magazeti kule nje.
Kwani hata sija post.
Najua saizi dunia nzima itajua.
Hiyo ni content. Sija post.
Ah, basi kapost, nenda kawaambie nimeachwa. Alafu kanichukua.
Na kama niko na data ni post sahi.
We
Ama sina.
Naogopa kufungua mwanzo, naogopa panti itokee. Hebu fungua nitoe.
We, hapa hakuna hapa.
Hebu angalia hii hapo hapo.
Acha. Kwani ni yako?
Suruali hiyo.
Hata kama ni yako.
Tanajaribu kuficha ficha.
Manzi wa Mombasa ako very hard. I'm so sorry by the way, manzi wa Mombasa. But sasa Jude, see you're going to be there for her.
I'm always there for her, but kuna zile mambo siwezi kuwa there for her. Yeah. Mi sitaki kuaibishwa.
Yeah. So anakuaibisha.
Anani embarrass, anani disappoint as a friend.
Manzi usilia.
Iko sawa.
Hebu Angels, mniambie what you think of this. Should Bansi be responsible for her heart ama ime happen so kila mtu move on? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.